Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd, يقول جل وعلا: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Ndugu zangu katika iman, tumemhimidi Allah jalla jalaluhu, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Narudi nyuma, kabla ya wiki chache tulikuwa tukiinua mikono kwa Allah tukimwambia Allahumma ballighna Ramadan, e Mwenyezi Mungu tufikishe Ramadhan. Ikaingia mwezi wa Ramadhani kwa kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Abdullah ibn Mas'ud, mmoja katika masahaba, asema unapomsikia Allah jalla jalaluhu yuwasema ya ayyuhalladhina amanu fa'irha sam'ak, unaposoma aya katika Qur'ani ambapo Allah jalla jalaluhu yuwasema ya ayyuhalladhina amanu fa'irha sam'ak, tuliza usikilize makini, fa innahu amrun yu'maru bihi. Ukiona ya ayyuhalladhina amanu, basi jua kuna maamrisho au nahyun yunha anhu, au kuna makatazo. Tarudia, Abdullah ibn Mas'ud asema unapomsikia Allah asema ya ayyuhalladhina amanu fa'irha sam'ak, tuliza masikio usikize kwa makini, fa innahu amrun yu'maru bihi, kwani huwa kuna maamrisho hapo umeamrishwa, au nahyun yunha anhu, au kuna makatazo. Fa idha amaraka faf'al, ikiwa kuna maamrisho basi tenda, wa idha nahaka fantahi, ikiwa kuna makatazo jua Allah amekukataza basi usitende hilo jambo. Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Tulianza na aya hii, enyi waumini, mmefaridhishiwa saumu, mmeandikiwa saumu, mmelazimishwa saumu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile walivyoamrishwa kaumu kabla yenu, kama vile walivyoandikiwa kaumu kabla yenu, kama vile walivyofaridhishiwa kaumu kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mungu. Linakuja suala, ma maana taqwa? Maulama, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, wameieleza neno la taqwa. Kila alim amezama kwenye bahari yake kulieleza. Sisi tutajaribu kutafuta yule alim ambaye amelifupisha. Ma maana taqwa? Attaqwa an la yaraka Allahu haithu nahak. Maana ya taqwa, Mwenyezi Mungu asikuone pale alipokukataza. Wa an la yufqidaka haithu amarak, asikukose pale ambapo amekuamrisha. Narudia, mmoja katika maulama asema maana ya taqwa an la yaraka haithu nahak, asikuone Mwenyezi Mungu pale ambapo amekukataza.
Wa an la yufqidaka haithu amarak, asikukose pale alipokuamrisha. Umekaa pahala mazungumza itakavyokuwa mambo ya kiulimwengu, muadhin anasema hayya ala salati, hayya ala alfalah, unasimamisha hili jambo, unaifikia hayya ala salati, hayya ala alfalah. La'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Shahru Ramadhan tuliupokea, kila kilicho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho. Kufumba na kufumbua, takriban sasa ni siku 20. Kufumba na kufumbua, taingia kwenye kumi la mwisho, kumi tukufu. Mama yetu Aisha Ummul Mu'minin radhiyallahu anha, radhi za Mwenyezi Mungu zifikie, asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashr. Aisha asema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam linapoingia kumi la mwisho, ahya al-laila, anahuisha usiku, anakesha kwenye ibada. Wa aiqadha ahlahu, akawaamsha ahli zake, wake zake. Wajadda washadda al-mizara, akafanya bidii na akafunga shuka. Unapokuwa wataka kushindana au wataka una pahali kwenda haraka, kikoi utakifunga vizuri, shuka lako utalifunga vizuri. Hapa maana shadda al-mizar, amejitahidi zaidi ya zile siku zilizopita. Jadda wa shadda al-mizara, amejitahidi zaidi. Zile siku 20 zimekwisha, zimeingia hili kumi la mwisho ambalo sasa tuingia. Mtume sasa hapa mpaka wake amejitenga na wake zake. I'tazala nisa, anajitenga na wake zake. Idha dakhala al-ashr ahya al-layla wa ayqadha ahlahu wa jadda wa shadda al-mizar. Katika riwaya nyingine, wa'tazala an-nisa, akajitenga na wake zake. Hizi ndizo siku ambazo sisi sasa tumeingia. Ikiwa ulikuwa katika 20 hizi zilizozitupita kidogo ulikuwa na uvivu fulani, uondoe. Sasa ndio wakati. Halafu unarudi nyuma huku ukimswalia Rasulullah. Unaonaje ukimswalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tulipoanza Ramadhani tulisema man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga Ramadhani kwa imani kuwa Allah ndiye aliyeniamrisha, wa ihtisaba, na kutarajia malipo kutoka kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ataghufiriwa madhambi yaliyopita. Ikaja hadithi nyingine kwa kusema man qama Ramadhani, anayesimama kufanya ibada usiku. Siyam ni mchana, kutoka fajri mpaka maghrib siyam. Baada al-maghrib kunaingia wakati wa qiyam, kusimama, qiyamu layl. Man qama Ramadhan ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama, yani ukafanya ibada zako, salatu isha, tarawih, unaghufiriwa madhambi yake. Isikie hii ya tatu sasa. Waman qama lailatul qadri, atakayesimama usiku huu wa lailatul qadri ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ndugu yangu Muislamu, huna budi ila kusema alhamdulillah. Allah jalla jalaluhu alghafuru alwadud, mwingi wa maghfira, mpenzi Toka asubuhi mpaka jioni, mpaka siku za mwisho Ramadhani, wewe wafutiwa madhambi tu. Man sama Ramadhan ghufira lahu, man qama Ramadhan ghufira lahu, wa man qama lailatul qadri, atakayesimama usiku wa Lailatul Qadri ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ataghfiriwa madhambi yake. Sasa linakuja swali, Lailatul Qadri ni lini? La kufurahisha Waislamu wote walio hai na waliokufa wajua Lailatul Qadri ni lini. Hakuna Muislamu ambaye hajui Lailatul Qadri ni lini, kwa sababu Mtume asema taharrau Lailatul Qadri fil ashri al-awakhir. Mtume asemaje? Itafuteni Lailatul Qadri katika kumi la mwisho. Katika mwaka kuna 360 days, siku 360. Mtume asema kumi hili hapa ndio kuna Lailatul Qadri, si saa au dakika, ni usiku mzima, kutoka baada ya maghrib mpaka adhani alfajiri. Usiku huo unaanza kuanzia tarehe 20 ya Ramadhani usiku kuamkia 21. Naam, inakuja kuwa ni usiku wa 20 kuamkia 21, 22 kuamkia 23 na hivi mpaka tarehe 30. Lakini ru'yatul hilali, watu kuona mwezi kumetofautiana, au sivyo? Sisi pengine tumeanza siku fulani na Saudia au nchi nyingine wameanza siku fulani. Usijitie shaka, na ukiona una wasiwasi wowote ni wewe mwenyewe, kwa sababu hivi sasa mashaitani wamefungwa. Usijitie wasiwasi, kuanzia tarehe 20 ya Ramadhani usiku mpaka tarehe 29 uamkizi wake, wewe siku zote fanya ibada, hutoukosa. Ndipo ukasema kila Muislamu ajua Lailatul Qadri lini. Lailatul Qadri liko katika kumi la mwisho. Fanya bidii ndugu yangu, ushafunga Ramadhani, ushafunga Ramadhani. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa kuwapenda ummati Muhammad, qulu alhamdulillah. Wewe unafunga siku 30, pepo ina milango minane. Aljanna laha thamaniyatu abwab, thamaniyatu abwab. Moto ina milango 7. Kwa ule utukufu katika ile milango kuna babu sala, kuna babu jihad, kuna babu sadaqatu zakat, kuna na babu Rayyan. Babu Rayyan, tumuomba Allah atujalie katika ambao tutaingia katika mlango huu. Inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan. Salieni Rasulullah. Inna fil jannati baban, Mtume asema katika pepo kuna mlango ambao unaitwa Rayyan. Siku hiyo kutanadiwa, aina saimun. Isikie vizuri ndugu yangu, aina as-saimun, wawapi waliokuwa wakifunga? Fayaqumun, Allahumma ja'alna minhum, watasimama, ya Rabbi tujalie katika hao. Wataingia mlango huo, hakutoingia mwingine isipokuwa as-saimun. Na wewe ndugu yangu wafunga, mshukuru Allah jalla jalaluhu. Tumeingia katika kumi la mwisho, tumuomba Allah atujalie tumalize kumi la mwisho. Tumesema kuwa Mtume jadda wa shadda miza, alijitahidi na akafanya bidii kuliko siku zilizopita katika ibada. Pale tulisema la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu.
Inshallah tushakuwa katika almuttaqin. Qulu inshallah. Naam. Mwenyezi Mungu yuwasema katika Sura Tauba aya ya 4 na aya ya 7 au aya ya 8, inna Allaha yuhibbul muttaqin. Isikie vizuri hiyo, inna Allaha yuhibbul muttaqin, Allah anawapenda wacha Mungu. Wajua nini maana ya kupendwa? Waanza kupendwa toka uko kwenye ardhi hivi sasa. Tupe dalili katika hadithi al-Qudsi, Mtume asema idha ahabba Allahu abdan nada Jibril, Allah anapompenda mja na hapo yowapenda almuttaqin, nada Jibril, humwita Jibril akamwambia inni uhibbu fulanan faahbibuhu, wa fi riwayatin faahibbuhu. Allah anapompenda mja humwita Jibril akamwambia mimi nampenda fulani, ukatajwa kwa jina Alhabib. Hii la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni kalimat maaduda, lakini kalimat zina utukufu wa ajabu. Idha ahabba Allahu abdan nada Jibril, Allah anapompenda mja humwita Jibril akamwambia inni uhibbu fulana faahbibhu, wa fi riwayati faahibbuhu, nampenda fulani na wapenda mimi almuttaqin. Allah asema inna Allaha yuhibbu almuttaqin katika aya ya 4 ya sura At-Tauba, na asema katika aya 7 au ya 8 inna Allaha yuhibbu almuttaqin, anawapenda. Unatajwa ndugu yangu, fayuhibbuhu Jibril, Allah ashakupenda, amemwambia Jibril mimi nampenda fulani, na wewe Jibril mpende. Fayunadi Jibril fi ahli samaa, Jibril sasa anatangaza huko, inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu, Allah anampenda fulani. Nanyi viumbe tunavyovijua na tusivyovijua, katika malaika na vingine ambavyo sisi hatuvijui, vyote navyo vinakupenda. Thumma yudau lahu alqabul, kisha inateremshwa ile mapenzi katika ardhi, ukakuta na watu pia wanakupenda. Inna Allaha yuhibbu almuttaqin. Almuttaqin, tuko katika Suratu Dhariyat aya 15, zile zawadi ambazo wanapewa almuttaqin. Allah anasema innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na chemchemi. Mabustani na chemchemi, hatuyajui yakoje, lakini Mtume ili kutueleza mabustani hayo machemchemi hayo asema fiha ma la ainun raat, huko kuna ambalo jicho halijaona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijasikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala halijampitia mtu katika moyo wake. Allahumma inna nas'aluka al-firdaus al-a'la min al-janna. Inna al-muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na chemchemi. Akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin, wanapokea aliyowapa Mola wao mlezi, wanaridhika na kila wanachopewa huko. Mwenyezi Mungu asema innahum kanu qabla dhalika muhsinin, kwa hakika hao walikuwa kabla ya hayo wakifanya mema. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, duniani walikuwa wakifanya mema. Katika hayo mema ni mema aina gani? Isikie sasa, twaingia katika kumi la mwisho. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa wakilala kidogo tu usiku, qiyamul layl. Allah yuwakusifu, yuwasifu watu qiyamul layl. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, Walikuwa wakilala kidogo tu usiku. Katika lugha ya Kiarabu unaposema alhujuu, alhujuu, hajaa fulani, huwa unasema annaumu laila, kulala usiku kilugha inaitwa alhujua. Sasa Mwenyezi Mungu asema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa wakilala kidogo tu usiku. Mwaonaje tukiwa katika hao watu kuanzia leo? Kulu insha Allah. Waionaje hiyo ndugu yangu? Wewe wasifiwa, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa wakilala kidogo tu usiku. Kanu yanamuna qalilan min al-layli wa yusalluna aktharahu, wakilala kidogo lakini zaidi walikuwa wakisali. Kabadu qiyama al-layl, wamevumilia na kustahimili ile qiyamu al-layl. La yanamuna illa qalila, hawalali isipokuwa kidogo. Unavumilia, unapambana usiku, masiku machache. Anaendelea Allah baada ya kusema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa wakilala kidogo tu usiku. Asema halafu Allah, wa bil ashari hum yastaghfirun. Ndugu zangu, unapoisoma Qur'ani kuwa na raha. Haya ni maneno ya Allah jalla jalaluhu, si maneno ya kiumbe. Asema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa wakilala kidogo tu usiku. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na kabla ya alfajiri wakiomba maghfira. Na ndio nyote wengi wa ummati Muhammad ndivyo wanavyofanya. Wa bil ashari, unaposema wakati wa suhur ni yale masaa machache kabla ya alfajiri, na kabla ya alfajiri wakiomba maghfira, nyakati za kabla ya alfajiri. Sasa wanaleta istighfar, wanamuomba Allah waghufirie. Astaghfirullah, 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 Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Wa bil ashari, na kabla ya alfajiri wakiomba maghfira. Allahumma ij'alna minhum. Tuendelea sasa, tuko katika Suratul Furqan. Allah jalla jalaluhu, utukufu wake, ana waja wake anawaita ibadur rahman. Tutaeleza wawili tu katika hao. Mwenyezi Mungu asema wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, na waja wa Arrahman mwingi wa rehma ni wale wanaotembea ulimwenguni kwa staha, kwa unyenyekevu, kwa utulivu, kwa heshima na adabu. Wa ibadu Rahman, yeye jalla jalaluhu Arrahmanu Rahim ndio anawaeleza waja wake, si kiumbe. Asema wa ibadu Rahman, waja wa Arrahman mwingi wa rehma, alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ni wale wanaotembea ulimwenguni katika ardhi kwa staha, kwa unyenyekevu, kwa heshima, kwa utulivu. Wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Sikiza vizuri hapo. Na wajinga wakiwasemeza wao hujibu maneno ya salama, maneno ya amani. Unaweza kupambana na mtu mjinga, Mungu atusame, akakutolea maneno, wewe ingia hapa. Wa idha khatabahum aljahilun qalu salama, wao husema maneno ya amani. Niliwahi kueleza, yuko baba na mwanawe barabara, pengine miaka 14 hivi, wako watembea wenda, wako pamoja, wafuatana. Kuna mtu mwingine akija, kwa bahati bega la huyu baba na bega yule anayekuja yakagusana. Sasa yule akamwambia huyu baba, wewe kipofu? Baba akamwambia wakaendelea.
Huyu kijana bado moto, akaambia babu, msikia sema nini? Akaambia namsikia mwanangu, ameuliza nini kipofu, namwambia ni sipofu. Yamekwisha hapo. Sio kwani wewe unafikiria vipi? Wa idha khatabahum aljahilun qalu salama. Waionaje hii? Allah anawaita wajinga wanapowasemeza maneno mabaya maovu, wao jawabu yao ni salama. Hii ni aya 63. Sasa tuko katika aya 64, isikie vizuri, hii ndio inahusika na darsa yetu. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na wale wanaokesha kwa ajili ya Mola wao mlezi kwa kusujudu na kusimama. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na wale wanaokesha kwa ajili ya Mola wao mlezi kwa kusujudu, na wale wanaopitisha baadhi ya saa za usiku kwa kusujudu. Hili ndio kumi la mwisho, hili ndilo kumi la mwisho. Waonaje wewe ukiwa katika kikundi hichi, kikundi cha Ibadur Rahman, unajitahidi ulimi wako sasa, zungumza mazuri. Ukiudhiwa kuwa na subra, ukiudhiwa stahimili, umeshindwa jibu jibu ambalo lamridhisha Allah jalla jalaluhu. Halafu walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na wale wanaokesha kwa ajili ya Mola wao mlezi kwa kusujudu. Akhi alkarim, tumesema siku ni 10 na pengine zitakuwa tisia. Kumbuka huu usiku ambao tutakaoutaja, kwa sababu ibada hizi utakuwa zifanya usiku. Lailatun la yuadhanu li salati lfajri, usiku ambao hakutoadhiniwa salatu lfajri. Huu ni usiku ule wa kwanza ambao utazikwa, hata ukasikia as-salatu khairu minan nawm, haikupashi tena, na hata ukataka huwezi kutoka. Lailatun la yuadhanu li salati lfajri, usiku ambao hakutoadhiniwa tena salatu lfajri, usiku huo wa ajabu. Sasa uko hai, sasa angalia ule utukufu Mwenyezi Mungu alivyotutunuku. Kwanza atujalia sisi ni kauli ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, sisi ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Halafu ametupa uhai na uzima, sisi tuko hai hivi sasa. Sasa ni wakati wa matendo, sasa ni wakati wa matendo. Ndio huyu mjukuu yuamwona hababa yake katika nyumba kila siku, siku za Ramadhani na siku za Ramadhani, yuamka tu kwa qiyamul layl. Huyu mama yukuwa hababa alisumbua siku hiyo, akamwambia hababa, kwa nini hulali? Akamwambia annaumu fil qabri tawil, annaumu fil qabri tawil, ikiwa kulala nitakwenda lala kaburini. Sasa si wakati wa kulala, sikukwambia mwaka mzima, nakwambia ama najihusia nafsi yangu na nawahusia ummati Muhammad popote walipo, tushaingia katika kumi la mwisho. Hili ni kumi, mchana kufunga, usiku sasa ni qiyamul layl, masiku tisia, kufumba na kufumbua. Tumemaliza siku 20, kufumba na kufumbua, tutatangaziwa kwa kesho na Idi. Jitayarishe pale unapoamka, pengine kwenye giza au nini. Allah asema alladhi yaraka hina taqum, ambaye anakuona pale unaposimama. Umeinuka kwenda ukatawadha ukasimama sasa kwenye sala, pengine uko peke yako kwenye giza.
Wataqallubaka fi sajidin, na mageuko yako kati ya wanaosujudu. Alladhi yaraka, unapokuja kwa qiyamul layl Allah anakuona. Suratu Shuara aya 218, aya 219 na aya 220. Alladhi yaraka, Allah anakuona hina taqum, pale unaposimama wewe sasa katika qiyamul layl. Wataqallubaka fi sajidin, na mageuko yako kati ya wanaosujudu. Sema Allahu akbar wa rukuu, sema samia Allahu liman hamida wainuka, sema Allahu akbar, unakwenda na ndugu zako Waislamu mnasujudu pamoja, Allah anakuona. Wataqallubaka fi sajidin, na mageuko yako katika ya wanaosujudu. Innahu huwa samiul alim, hakika yeye ndiyo mwenye kusikia mwenye kujua. Ndugu yangu, maudhui ya qiyamul layl ni maudhui ndefu. Insha Allah katika siku zijazo tukipatikana fursa tutakuja kuieleza maudhui kwa kirefu. Tumuomba Allah, Allahumma kama jama'tana fi baitik fajma'na fi jannatik. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم كما ربيتنا فرب لنا أولادنا وبناتنا على تقواك. اللهم كما ربيتنا فرب لنا أولادنا وبناتنا على تقواك. لا تجعل بيننا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.